Majina inaitwa Cosmas Shekon, natoka pande ya Nakuru. So ninaomba Rais William Samoei, maisha imekuwa ngumu, gharama imeenda juu, eh? Sasa sai tunalia, unga imepanda juu, mafuta imepanda juu, mahali hata kwenda town, yani bei imepanda. Sasa tutafanya aje rais? Tutafanya aje? Eh? Tutafanya aje? School fees imepanda, maisha imepanda, wamama analia, maisha ameona imepanda, rent ndio imepanda. Sasa tutafanya aje boss? Eh? Basari hakuna, watoto anakaa kwa nyumbani, anafukuzwa. University maisha imepanda juu. Hospitali hata kama mama kona mimba kupeleka huko wanasema ulipe pesa. Tatoa wapi pesa president? Boss, tatoa wapi pesa? Ochorune na Rabini William Samoei. William Samoei. William Samoei, mkale wetu. Tusaidie ndugu yangu, tusaidie Gachagua. Gachagua. Angalia. Unga imepanda. Mlisema wakati kuweka chini Biblia, maisha tanda chini. Mama mboga analia, mtu wa pikipiki analia. Sasa tunaenda wapi boss? Kiongozi wetu tunaenda wapi? Eh? Hata basari tupati. Si ni kweli? Eh? Mafuta saa hii 200 imepanda. Tutafanya aje boss? Tutafanya aje? William Samoei, angalia, angalia. Na heshimu baba, heshimu baba. Hata baba vile anaongea anaongea ukweli. Eh? Bro, baba anaongea ukweli, maisha yamepanda juu. Angalia Kenya, angalia mwananchi. Eh?
Hii shingo ya walisema shingo ya mafuta waulize tunaenda.
Eh? Ile sasa president, tunaomba, tumenyenyekea. Angalia maisha. Mama bora analia. Mtu wa kibibi analia. Wamama wenye watoto wa shule ako nyumbani. Achapewa basari, tutaenda wapi? Makampuni zote tumefungwa. Eh? Mpaka watu wametoroka, tutafanya wapi? Bwana maskari ananihangaisha hapa. Nataka tufanye nini? Mpaka mabibi ametoroka. Eh? Mpaka hata saa hii kazi nilikuwa nafanya na Nagai, juzi nilipukuzwa mimi. Nataka niende wapi? Eh? Hata kazi ya vijana ile ya kijiji hakuna, nataka tuende wapi? William Samoei, rudisha kazi. Angalia vijana. Angalia vijana. Gachagua, angalia vijana. Ulisema wakati tutaweka chini Biblia maisha yataenda chini. Mimi naona maisha yanaenda juu. Eh? Agere maisha kaui. Maisha yamekuwa gumu. President, mimi naomba tu angalia vijana, angalia na maisha utumishe. Ninaomba tu. Moses Kuria, kwa nini unaongelesha mwananchi kwa matarao? Ha? Pesa unatoa kwa mwananchi, kwa nini unatara mwananchi ya chini? Eh? Ama mnaona aje? Si ni hivyo? Eh? Atupe nini? Shamba tuchimbe mafuta. So wacha watu wa media usiingilie kazi yao. Moses Kuria. Sasa angalia, msitarau mwananchi.
Majina mimi najulikana kama Pala, wakazi wa Kapteo wa bodaboda soko Mjinga. Sisi tunatoa ripoti yetu kwa William Ruto. Ile maisha ameweka sisi ni hali ya juu sana. Mpaka saa hii ile mafuta tunatumia kwa pikipiki tunatumia ni bei kali. Tunakumbuka wakati Uhuru aliingia kwa uongozi 2013 mafuta lita moja ilikuwa 85 shilingi. Uhuru amekaa kwa muda ya miaka 10 uongozini kama mafuta hajapandisha. Kwa saa hii Ruto amekaa kwa uongozi mwaka moja. Uhuru amekaa kwa uongozi miaka 10, mafuta amepandisha kuzidi vile Uhuru alikaa kwa uongozi miaka 10. Uhuru vile alikuwa kwa uongozi 2013 mpaka 2022, Uhuru aliongeza, alipata mafuta kama ni 85 shilling kwa lita. Saa hii tunanunua mafuta 210 shilling. Sasa tunaomba rais, wakati mwaka moja wewe umeongeza mafuta ya petrol ile tunatumia kwa Wa pikipiki. Mpaka saa hii wenye tunabeba kwa hii stage mtu hawezi toa shilingi 100. Na saa hii tukibeba 50 tunaenda sana kwa mapikipiki. Mpaka saa hii kulipa loan ya pikipiki imekuwa shida. Watu wanavurutiwa mapikipiki, watu wa loan wanachukua, vijana wanabaki bila kazi. Ile kazi kwa vijana walikuwa wanafanya hapa soko mjinga Kaptembwa, saa hii hakuna, vijana wanahangaika, hakuna kazi wanafanya. Mpaka saa hii maisha imekuwa ngumu, mpaka hata chai hatuwezi kunywa. Hii miwa ndio saa hii tutanunua, tunaweza kula, ikuwe breakfast, ikuwe lunch. Maisha imekuwa ngumu, President. Vile ulisema ukiingia uongozini utatetea hustler. Hustler ilikuwa bodaboda wa mama mboga. Kwa saa hii tunaona hata mama mboga imeshinda wamama kuleta sokoni. Saa hii wanaumia. Kwa saa hii umekaa uongozini mwaka mmoja, umeongeza mafuta ya petro kushinda vile Uhuru aliyokaa miaka 10. Uhuru ametoka uongozini kama ameongeza mafuta 55 bob, na wewe kwa mwaka mmoja umeongeza 50 bob, 70 bob. Yaani Uhuru amemaliza miaka 10 uongozini, alipata mafuta kama ni 85 bob, ameweza kama ni 140 kwa lita. Saa hii Ruto amemaliza uongozini mwaka moja, ameongeza mafuta 70 bob. Ametoa 140 mpaka 210. Hiyo sasa ni maisha aina gani anapeleka sisi? Na alisema vizuri, na alisimama pale, tunakumbuka wakati alikuwa anasema atatetea wana bodaboda wa mama mboga. Mpaka saa hii aliona hiyo haki alikuwa anasema. Zile mabilioni ya pesa alikuwa anasema atawekea watu wa bodaboda wa mama wa mboga, mpaka saa hiyo pesa tuoni. Hiyo pesa saa hii president wetu anapata, anatembea tu nayo nchi za nje, nchi za nje. Na akirudi hakuna kenye anarudi nayo. Sasa sisi tunashindwa, tutaishi maisha gani? Na hizi makampuni tulikuwa tunaenda kufanya kazi, hata wenye tulikuwa tunabeba hapa industrial, watu waendi, watu wanatembea mguu. Ukiamkia hapa stage asubuhi unakaa mpaka saa 2 hujabeba hata mtu. Na watu wa lolo wanataka pesa zao kwa mapikipiki. Sasa sijui hii maisha tunaelekea wapi? Kama Kenya iuzwe, wache iuzwe, kila mtu apate share yake basi. Hiyo ndio tunaona tunaweza faidika na kwa maana tunaumia. Maisha imekuwa ngumu. Ni hayo tu kama kazi ya Kaptembwa. Kuria kila mtu anaelewa Kuria. Kuria ni mtu alipewa tu ile kazi kwa sababu Ruto aliona akiwacha yeye nje ataleta shida. Si mtu ati akina akili ya hata sasa hivi mnaona akienda pale anafukuzwa. Hata sasa hivi hawezi enda Amerika ati sasa waziri wanaitwa huko. Sasa tueleweni Kuria yako hivyo. Ni mtu tu alipewa tu ashikilie. Kwa maana kama angewacha ingekuwa kelele mingi. Kelele mingi, si mtu ako na akili. Ni hivyo tu. Kwa maana sasa hivi ukiambia mwananchi ya kawaida aende uchimbe kishimo yake ya mafuta uuzie watu, hiyo anasema nini? Hiyo ni madharau kwa Wakenya, na Wakenya ndio wamepea hii kazi.
Kumaanisha hiyo ni yake inauziwa.
Hiyo ni yake. Sasa Kuria mweleni tu Kuria. Ule si mtu. Tuwachie tu yeye.
Asante sana. Mwingine wa mwisho alikuwa ni
Sasa.